Kwingineko, mwanafunzi wa kike mwenye umri wa miaka 22 wa chuo cha kiufundi cha Kisii anadaiwa kuuawa na mpenzi wake wa zamani. Marehemu Lucy Boke anadaiwa kudungwa kisu kwenye chumba kimoja cha kukodisha katika mtaa wa Jogoo mjini Kisii na mpenzi wake wa zamani. Na huko Thika, mtetezi mmoja wa haki za kibinadamu anauguza majeraha kwenye hospitali moja huko Thika baada ya kumradhi. Mtetezi mmoja wa haki za kibinadamu anauguza majeraha kwenye hospitali moja huko Thika baada ya kuvamiwa na majambazi nyumbani waliotoroka na simu yake na pamoja na kipakatalishi kilichokuwa na stakabadhi muhimu. Fredrick Parsayo anatuarifu zaidi.
Akithibitisha kisa hicho, afisa mkuu wa polisi huko Kisii Isaac Kimwele amesema mshukiwa anayetekeleza mauaji hayo kwa jina Steven amekuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na mwanafunzi huyo wa chuo cha kiufundi cha Kisii mwenye umri wa miaka 22, lakini walikuwa wameachana.
The lady had actually been killed by the boyfriend who is said to be the former boyfriend, because from what we got is that this lady is an ex-girlfriend of the guy.
Sasa si tulisikia tu nduru, kukuja tukapata huyo kijana amefunga mlango, tukashindwa kufungua. Sasa hiyo time yote tunang'ang'ana hadi ifunguke, tukapata Lucy alikuwa ashaenda.
Mshukiwa huyo aliyenusurika kifo wakati alipofumaniwa na wananchi sasa anazuiliwa na polisi.
The young man who had been subjected to mob injustice by the angry members of public was rescued by the police and he was taken to the same hospital for treatment.
Mshukiwa huyo mwenye umri wa miaka 25 ambaye pia ni mwanafunzi kwenye chuo hicho anaaminika kusafiri kutoka Kuria, kaunti ya Migori kabla ya kutekeleza unyama huo. Kwingineko huko Thika, mwanaharakati mmoja wa kutetea haki za kibinadamu anauguza majeraha kwenye hospitali moja huko Thika baada ya kuvamiwa na majambazi. Majambazi hao walifanikiwa kutoroka na simu yake pamoja na vifaa vingine vya kielektroniki. Inaaminika kwamba James Macharia Mwangi ambaye ni mwenyekiti wa shirika moja lisilokuwa la kiserikali kwa jina African Center for Correction and Prevention Action alivamiwa na genge la majambazi sita katika mtaa wa Maporomoko karibu na mto Chania usiku wa manane.
We are hoping and praying that it is a normal incident, but if you look at the kind of attack and the way it was orchestrated, for sure you can see that it is not something out of ordinary.
Kulingana na maafisa wa shirika hilo, uvamizi huo huenda unahusiana na kesi iliyowasilishwa mahakamani kutafuta haki kwa marehemu Agnes Wanjiru ambaye anadaiwa kuuawa na mwanajeshi mmoja wa kigeni.
Right now, there's a lot of things we are doing. Some matters I may not be able to comment because active in court. And also there's another matter we had filed against the British Army Training Unit in Nanyuki for causing fire in Laikipia, in Lolldaiga in Laikipia County.